Woza woza na welcome sana katika Home Town TV. Hapa ni Home Town TV. Leo tulikuwa tumeamua tutatembea sana, ila ndo hivyo, mvua imekatika kidogo na tunashukuru Mwenyezi Mungu, jua iko vizuri. Yeah, na tulikuwa tunatembea mitaani kuonana vijana watuambie wanaendelea aje, tuone vijana kama wako na kazi huku nje na wanafanya nini. Na leo tumebahatika kupatana na kijana mmoja, nataka atusalimie, atuambie anaitwa nani na yeye anafanya shughuli gani. So nataka atuambie yeye kwanza anajiita nani. Twende kazi.
Yeah. Hapa ndani mko na Sairo mwenyewe ukipenda Kim Jong. Umetokea hapa hivi hizi maeneo hapa hivi tuko area ya Utawala. Hapa area shughuli ni kwa salt tu juu jo yenyewe sahii mayouth. Hakuna works jo, gava yenye iko juu noma, itilafu.
Ndo hivyo, jitu limesema linaitwa Kim Jong ama ukipenda Cyrus. Na ni vizuri sana chenye tunaendeleza katika TV yetu ni kujua vijana wanaendelea aje, kuhimiza, kusomesha vijana tujue wanafanya nini na mwisho wa siku ama mtu anaweza fanya nini. So nataka unielezee umetokea mtaa gani bro? Yaani mahali umezaliwa na vitu kama hizo.
Mi tuseme kuzaliwa nimezaliwa hapa Kanairo. Kugrow nimegrow Mushadha hapo Machakos.
Machakos wapi?
Area fulani inaitwa Kabanana. Kusoma nimesoma Ocha, masomo nikamalizia huku jiji. Although ilienda venye ilikuwa ikakuwa hivyo. Then nikaingia mtaani nitafute shughuli ya doo, asolina asolina hapa kule. Then kupiga piga tu shughuli kujichanua tu kijana.
Nice one. Leo kijana ametuelezea anafanya shughuli gani, venye alisoma na mpaka mahali amefikia saa hizi. So nataka atuelezee ni changamoto gani zilimpata kipindi yako shule. Unasikia venye anaeleza story yake, anasema ilifika mahali ndo kama hivyo ikaenda venye ilienda. So nataka atuelezee ni changamoto gani alipatana nazo wakati yako shule na vitu kama hizo. Mambo nini ilikuwa shida?
Mi kitu naweza sema jo, hiyo ni long story tu sana jo. Kile tu naweza sema tu manze ni jaja tu.
Ni kweli.
Then unapiga tu hustle venye inafaa, kujituma muhimu.
Swali yangu ya kwanza nitauliza, unajisikianga kama kuna talent?
Okay, mi ni artist but upcoming.
Artist wa kufanya nini? Kuimba, kuchora, vitu kama hizo, kudance?
Okay, kitu ya kwanza ki artist mi ni painter. Mi nafanya interior decorations.
Nice one.
Bado mi ni upcoming DJ. Bado nasikia upcoming musician bado. Ya zote ziko ndani yangu yani.
So unasema nikiwa na nyumba, nataka kupakiwa rangi na vitu kama hizo, kutengenezewa ndani, decorations, huko vizuri.
Hizo vitu zote na kufanyia hizo vitu zote nimeiva sasa.
So tukimalizia show yetu pia nita request uachie namba yako pale. Kuna mtu pale anaendelea na mjengo wake, anahitaji afanyiwe paint noma sana ama deco, utasaidia?
Ya mi niko fiti, kani interior deco iko sawa nimeiva. Na kupigia kila kitu venye inafaa.
Bado umesema unasikia ni kama unaweza imba?
Kuimba nao nasikia inakuja lakini ni ile tu sijaifunguliwa.
Unaweza tuachia kamoja tu tuone kama uko na wewe ni mnyanyi ndio unaweza tuachia kamoja?
Sasa siwezi kuachia kangoma kwa saa hii lakini next round katashuka.
So Utawala umeishi miaka gani? Miaka ngapi ama huku ndo umezaliwa?
Okay, mi Utawala nimekuja tu juzi juzi, sijakaa sana. Nilikuwa nimetokea hizo area za Umoja huko, kwa ma downtown chini chini. Then kujituma tuma tu kusonga songa maarea mpya unaona.
Ndio hivyo. Nikuulize swali. Kuna swali watazamaji wananiuliza sana. Nataka tuongee tu kama kuongea kawaida.
Yeah.
Ushawahi kuwa na mpenzi?
Stori za mapenzi kwanza chorea kiasi.
Kitambo tu nauliza kama kitambo ushawahi kuwa na mpenzi?
Hiyo ni noma sana, tulia kwanza hiyo chorea.
Mwanangu niambie tu. Niambie, unajua tunataka tu.
Kwanza, hiyo chorea kwanza.
Okay, nataka unielezee ni nini, ni kitu gani ishaitokea kwa maisha yako ukasikia hiyo kitu ni kama haijawahi happen tena kwa maisha yako, like kitu ishai ku heartbreak kabisa ukafeel hata hujihitaji tena kwa hii dunia.
Manze mi kitu ishani happenia kwa life yangu nilipoteza ngole yangu na wife wake wakifuatana then walikuwa like hao ndo walikuwa ma best friend wangu kwa familia.
Kwa pole sana. Tunazungumza, nataka uniambie ni kitu gani ishai happen kwa maisha yako ikakufurahisha zaidi ama ukahisi siku zote ni kama zikae hivyo. Nini ishai happen?
Mi kitu naweza sema kwa maisha yangu siku zote jo, Jaja hunisaidia hunilinda. So mi nasema tu shukrani kwa Jaja, aendelee kutulinda si wote.
Ndio hivyo.
Yeah.
Aya, ni sawa basi. Mpenzi mtazamaji, ndo kama hivyo, ni ndani ya Home Town TV, ni channel mpya, ni TV mpya imekujia pale YouTube. Ukienda YouTube search Home Town TV utatupata pale, subscribe, comment, angalia video zetu zikuelimishe, zikufunze mambo mingi sana. Na tutakuwa tunatembea kama kawaida venye tumetembea leo kuongea na vijana watuambie nini wanapitia pale mtaani, ni kazi gani wanadu na ama niko talent gani wako nayo, ndo tuone venye tunaweza saidia vijana huku nje. Brother yangu Mr. Cyrus, eh? Unaniget?
Yeah, nakusikia, nakupata.
Unaweza ongea ama unaweza advise aje vijana wako pale nje wanatumia drugs?
Mimi kitu naweza ambia mavijana jo, madre madre tu sare madre.
Wewe unakunywaga?
Hata kama unatumia madre, jaribu tumie tu yenye unaweza icontrol, si ati unatumia kitu yenye inakucontrol, inakuonyesha vitu unafanya hazifai.
Hiyo ndio poa. Alafu kuna hizi ati unasikia vijana wanajiua sababu ya mapenzi na vitu kama hizo, pia unaweza advise aje?
Mimi naweza sema story na mapenzi nayo hapo ni mtu acheze tu kiyeye. Ukiona idai haidai, we chorea, jipe shughuli. Yeah.
Unajiona wapi kama miaka 10 inayokuja saa hizi?
Mi naweza sema Jaja akinijalia inshallah ndakuwa best. Yeah.
Ndo hivyo, leo tumebahatika kukutana na kijana mmoja anajituma sana, jitu kwa jina anaitwa Rasta Rasong. Jitu kwa jina Rasong, na ndo hivyo tunashukuru tumepiga story na yeye tukajua anafanya nini. Amesema yeye ana feel anaweza fanya u DJ, anaweza fanya usanii, na bado kitu anafanya sasa ama na kwa saa hii anafanya kitu inaitwa paint and deco.
Deco.
Si ndio?
Interior.
Interior decorations. Ukiwa na nyumba yako pale unaendelea kuimalizia malizia, ndo hivyo, ataachia namba yake pale, ndo kama hivyo tuweze kumsaidia. Si ndio hiyo?
Yeah, kusupport mavijana, tuinue mayouth. Yeah.
Ndo hivyo lakini. So naweza penda upe mashabiki ama watazamaji wetu namba yako ya simu, mahali venye unaweza patikana tu, itakuwa poa.
Mi namba ya simu unaweza nipata kwa 0713 77 8490.
Unaweza irudia?
0713 77 8490. FB unaweza nipata kama Ras Kim Jong.
Oh, Ras Kim Jong.
Yeah.
Jitu linaitwa Ras Kim Jong. Unanijua mimi, ushainiona mahali?
We nimekujua kutoka tu hapo nyuma nyuma kidogo, tukitulia huko maria za umo.
Tulikuwa lakini maisha haikuwa mbaya vile, lakini Mungu alisaidia.
Maisha ilikuwa mbaya sana, Jaja alikuwa anaokolea siku zote jo.
Si ndio?
Yeah.
So manze, tumefurahia sana kukuwa na wewe leo.
Hello, yeah.
Maana ndo hivyo, tutaendelea kuongea na vijana pale nje watuambie wanafanya kazi gani na wanaweza penda tuwasaidie haje. So jitu kwa jina Ras Kim Jong, nataka uambie vijana pale maneno za mwisho tu, ile kuwahimiza, kuwa advice na vitu kama hizo.
Mi kitu naweza ambia mavijana mtaa jo wenyewe mavijana, tunaweza tu ni kuchangamuka na tuombe Jaja tu bless. Yeah. Kujituma tu ndo muhimu. Piga sala na upige hustle. Inshallah Jaja atakubless.
Ndo hivyo. Tumeshukuru sana kwa wakati wako bro, na mimi naweza uliza sana kama kuna mtu pale anatusikiza, anatutizama na anaweza saidia vijana, ama kijana wetu tumesikia kuna talent, unaweza msaidia pale, umpe kazi ya maybe kukufanyia hizo vitu kama hizo, ama kama wewe ni upcoming artist ama wewe ni artist amekuwa kwenye league siku zote zile, umesikia namba yake, unaweza chukua umsaidie, hata kama ni ngoma moja umsaidie kurekodi na utakuwa umesaidia sana. Tunashukuru sana, na hapa ni ndani ya Home Town TV, na nawahimiza hivi tuendelee kusapotiana. Ingia pale YouTube, search Home Town TV, piga subscription yako pale, yani tulaikie, tusaidie kushare na mambo itakuwa fiti. Timwe, yeah.